This time we are celebrating the Maa Cultural Week, a very important celebration in our Maa calendar. It is an occasion that brings us together, the Maasai of Kenya, Tanzania, Malawi, and Zambia. And from Kenya, we are in Kajiado, Samburu, Narok, Baringo, and Marsabit, and Laikipia. And we have come together to speak in one voice. We have shelved our political differences. We have shelved our clanism. We have shelved all our differences so that we can come together. And so far, we have gained. The first thing that we have gained is the Amboseli Game Reserve, which was taken over by the national government during the reign of Oloitiptip. As most of you had witnessed, Governor Joseph Ole Lenku was very emotional because his father, Ole Mpaa, was one of those who were against the national government taking over Amboseli Game Reserve. So yesterday, when one of our own, William Samoei Arap Ruto, who is the President of the Republic of Kenya, who is nicknamed a Maasai Moran named Naroro Nguk, returned Amboseli to us, it was very emotional for Joseph Ole Lenku because his father was against it, was against the takeover by the national government. And before he died, the late father of Ole Lenku instructed Ole Lenku, who was that time the CS for Interior, to fight for the return of Amboseli to the Maa people. And since we had achieved that one yesterday, that is why Ole Lenku was a bit emotional. And since I know the history, that is why I had to consult him, because I know that surely it is emotional for the Maasai people to get Amboseli. Amboseli have been managed by KWS and the national government, yet it is a trust land. Maasai Mara Game Reserve is managed by Narok County Government. Samburu Game Park, Game Reserve is being managed by Samburu County Government. So it's only Kajiado who had lost Amboseli. So for all of us, it was an emotional occasion for us to regain the management of Amboseli. And for those who have not read history, the history of the Maasai, they migrated from the north during the Nilo-Saharan migration. And along the way, we left some remnants. One of the remnants that we left was at a place called Olodo Enterit. But since the community around there was not able to pronounce, they nicknamed it Eldoret. And we left the remnants were from the Uasin Gishu clan. Most of them are now currently living in Kilgoris. But luckily enough, William Samoei Arap Ruto is from the clan of Uasin Gishu. And that is a clan of the Maasai that was left at Olodo Enterit, Eldoret, during the Nilo-Saharan migration of the Maasai. And we are lucky because, as fate have it, he have bought land in So that is why I nicknamed him Naroro Nguk in 2013, aware of that background. And for him to hand over Amboseli back to us, it is a historic moment, it is an emotional moment for all of us, and we do appreciate. In fact, you have seen that the hotels in Maasai Mara are full, and they can only be full when there is peace in Kenya. I want to tell my President William Ruto, And the opposition leader Raila Odinga, mnaenda ile bipartisan talks, musikizane, mkatae kusikizana, hiyo sio story yetu, hiyo ni shauri yenyu. Lakini mambo ya kuja kufunga barabara, mfukuze watalii wasikuje hapa Masai Mara watuletee pesa, hiyo hapo ndio tutakosana na nyinyi. Hapo ndio tutakosana na nyinyi, kwa sababu kama kuna kitu inakuwa affected na post election violence na maandamano na furugu ya ujinga ni mambo ya utalii. Na sisi kaunti zetu kutoka Laikipia, Samburu, Marsabit, Kajiado, wote wanategemea kwa kiwango mingi kubwa sana mambo ya utalii kama kiinua uchumi yetu. Kwa hivyo ile mtu yoyote mwenye anaguza uchumi tutakosana na wewe. Na niwaambie, na lazima sasa tuanze kuongea na lazima tuanze kuambiana ukweli kama Wakenya. Watu wengine hata sijui kuna nafasi ya kwenda maandamano, na kwa sababu wanapata nafasi ya kwenda maandamano ni kwa sababu jioni wataenda huko Lake Victoria wachote samaki na karai, alafu wakuja watuuzie 1,000 kilo moja, na sisi kilo ya nyama tunauza 400. Na unajua nyama inatoka kwa ng'ombe, na ng'ombe mimi nimechunga wild animals mpaka na simba karibu wanirarue nikichunga hiyo mifugo, napatia chumvi, nadunga dawa ya minyoo, nadunga chanjo, napatia dawa yote ili ikue. Na hii samaki hawapatii chumvi, hawadungi dawa ya minyoo, hawapatii dawa ya vaccine, na wanakuja kutuuzia kilo moja 1,000, na sisi ng'ombe yetu inauzwa kilo moja 400. Lazima tuanze kufikiria mambo ya bei ya nyama. Bei ya nyama katika nchi ya Kenya isishuke chini ya 2,000 na mahindi isishuke chini ya 10,000 kwa gunia. Ati mnakuja kutuambia ati unga itateremka. Unga ya nani itateremka, my friend? Wewe unaenda kuchota samaki ya bure yenye hujaweka fertilizer, yenye hujapalilia, yenye hujalima shamba, unaenda hata uhesabu kama zimepotea, unaenda kuchota na karai kwa mito, unakuja kutuuzia 1,000 samaki moja, na samaki 100 ndio inajaa gunia moja. Kwa hivyo gunia moja ya samaki mnatuuzia 100,000. Alafu mnakuja kuweka sufuria kwa kichwa kusema ati unga iteremke. Unga ya nani? Ile ambayo nimekomboa shamba, nikalima, nikapalilia, nikaweka fertilizer, nikanunua mbegu certified seeds, alafu nikavuna kwa shida mingi. Alafu nakuja kuniambia ati unga iteremka. Haiteremki.